Mwanaume ambaye unaona kwamba eti ni dhambi kumiliki magari, aliyekwambia ni nani? Tena kuna watu wengine ambao wanadhani kwamba eti Mungu anataka watu wawe maskini. Sikia nikwambie, kuna watu kama kina Ayubu walikuwa na watu gani? Matajiri. Uongo kweli? Kina Ibrahimu walikuwa na watu gani? Matajiri, wanamiliki magari mazuri. Enzi hizo magari ni punda, farasi, ngamia, ndio utajiri wa kipindi hicho, si ndio? Sasa kila siku kati kuangalia kwenye Qur'ani mifano ya watu maskini peke yake. Mbona kuna mifano ya watu matajiri? Yaani unavutiwa na nini? Na tafuta mifano ya watu matajiri, ifate. Hello? Akina Ibrahim walikuwa na mali, walikuwa wanamiliki. Yaani Ibrahim alikuwa saizi bilionea. Nani jamani? Sababu alikuwa anamiliki wafanyakazi, anamiliki ngamia, anamiliki punda, anamiliki farasi, anamiliki ng'ombe. Jamani, kwani farasi sasa hivi ni shilingi ngapi? Si hela nyingi. Shilingi ngapi farasi? Milioni ngapi? 18. Si ni gari wao? Sasa nyinyi mniambie, Ibrahim alikuwa na ngamia na farasi wangapi? Alikuwa na maana alikuwa ukiconvert maana ni magari mangapi? Sasa anayekwambia inabidi uishi maisha ya kimaskini maskini ni nani? Wewe kama mwanaume. Hiyo inaua wanaume wako.